Naitwa Mwalimu Selina Chacha na ni mwalimu wa shule ya Jovin Junior. Nafundisha baby class. Utofauti wa shule yetu ni shule yetu ina wanafunzi ambao wako wepesi kuelewa.
Good afternoon. Our school motto is education that's pay. And how are you?
Elimu yenye ubora tunaotoa hapa JJ, na pia tuna vitu vingi ambavyo vinapendwa na watoto kama michezo ya kutosha, sehemu nzuri ambayo wanatumia kusomea madarasani. Watoto wanafurahia mazingira, pia na wazazi wanapokuja kuwaleta wanaridhika vizuri.
I know the time has come for me. Give me the strength to move on.
Mimi kama manager nimekuja na timu JJ na lengo kubwa ni kuwaonesha namna shule inavyoendelea ku grow up au inavyoendelea kukua, kwa sababu staff ama wafanyakazi wa JJ ndio wadau namba moja. Tukasema hapana, hatuwezi kuendeleza mambo kama haya kimya kimya bila kuwashirikisha ama kuwaonesha kwamba hatua tuliofikia ni hii. Kama wadau tukaona lazima tuweze kuwaleta, ndio maana tumefika mahali hapa. Tumekuja kuonyesha ujenzi wa primary kule tulikotoka kule, ni nursery school ambayo watoto wadogo wako kule, na mara nyingi wazazi wamekuwa wakituomba kutokana na performance tuliokuwa nayo kwa wazazi ama kwa watoto kwamba tutapata wapi primary. Tukaambia hapana, tutafanya. Sasa wakati tunaendelea kutoa ile huduma ama service kwa lugha nyingine, tukasema basi ngoja tuanzishe primary. Kwa hiyo haya ni maeneo ya Kinzudi, ni Salasala Kinzudi ambapo tulipata eneo tukasema tunajenga. Tumepata vibali vyote. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais wetu Joseph John Pombe Magufuli, kiukweli ametusaidia sana, na tumepata eneo tumefanya ujenzi na ndio maana tumefikia mahali hapa. Hii ndio tuliita kama administration block. Kwa hiyo 2020 primary inakwenda kuanza.
Labda nini malengo hasa ya ujenzi wa shule hii ya msingi ya JJ?
Swali zuri sana. Malengo ya ujenzi wa hii shule ya JJ kama primary. Unajua primary, tunapozungumza primary ni Tanzania nzima, ni nchi nzima. Kwa hiyo lengo kubwa ni kutoa huduma ya elimu kwa kila Mtanzania. Tunaposema Mtanzania, nadhani ndugu mwandishi wa habari unaelewa, kwa kila Mtanzania. Mimi hata tunapokuwa tunatembea barabarani nikikuona wewe unajua wewe ni mzazi. Wewe una mtoto, huna mtoto, kwa sababu unaweza ukamsomesha mtoto wa ndugu yako, unaweza ukamsomesha mtoto wa dada yako, unaweza kufanya chochote kile. Kwa hiyo tumefanya hivyo kwa ajili ya kutoa service ama huduma kwa lugha nyingine. Tumeanza na madarasa matatu na tuliona inafaa ama inatosha, kwa sababu ni lazima tutengeneze elimu nzuri. Ni lazima tuchukue watoto wa chini ili tuwatengeneze, hata wale ambao watatoka maeneo mengine wakaja kujoin na sisi, tuweze kuwasaidia, tuweze kwenda nao. Kwa hiyo tunapozungumza, tutapokea watoto kuanzia darasa la kwanza, la pili na la tatu.
ili tuwaivishe kwa ajili ya kwenda darasa la 4. Lengo letu baada ya hapo tayari kuna eneo lingine ambao tayari ulishatengenezwa msingi kwa ajili ya kuendeleza. Kwa hiyo sasa, kwa namna hiyo, ama kwa maana nyingine, tunatengeneza ujenzi wa muda mrefu, sio wa muda mfupi. Na bahati nzuri mwaka jana tulikuwa na graduation hapa, annual graduation hapa tulikuwa nayo, na tukawa tumezungumza kwamba moja ya vitu ambavyo tulizungumza ilikuwa ni namna ambavyo shule nyingi zinakufa au zinaendelea. Kwa hiyo tukafanya research hiyo. Kwa hiyo tulivyoona kwamba kuna baadhi ya shule nyingi zinakufa kwa sababu wanajenga majengo kwa kupitia hela za ada, kitu ambacho sisi tuliona kiukweli inaweza ikatufanya tukashindwa kusonga mbele. Bahati nzuri sisi ni wajasiriamali, kwa hiyo tunajaribu kuangalia, sababu ni mradi wa muda mrefu na ni huduma ya jamii. Tukasema hapana, angalau kwa sababu sisi ni wajasiriamali tunatoa katika source of income sehemu nyingine ama pesa zingine katika biashara ndogo ndogo, ili baadaye kuhakikisha kwamba tunawaaminisha wazazi, tunaiaminisha serikali, hata sisi wenyewe, ili shule iweze kusimama.
I know the time has come for me. Give me the strength to move on.
Mpaka sasa tuna timu ya wafanyakazi 18. Kwa hali ya kawaida unapokuwa mfanyakazi kuna watu wawili mpaka watatu na kutegemea. Sasa ukizungumzia habari ya watu watatu mara 18, tunazungumzia karibu watu 100 ambao tayari wameshafaidika na hii huduma. Sasa tunaendelea. Kwa hiyo tunapozungumzia shule, kuna wapishi tayari watafaidika, kuna walinzi, hatutolinda sisi, watalinda hao wananchi. Kuna madereva, umeona magari, hao madereva nao tayari watapata nini? Ajira. Lakini si hivyo tu, kuna secretary, kuna walimu. Sisi target yetu ni kuhakikisha kwamba darasa moja linakuwa na watoto wasiozidi 30. Hiyo ndo target yetu. Kwa hiyo kadiri watoto wanavyozidi kuongezeka na ajira zinafanyaje? Zinaongezeka kwa walimu. Hiyo ndo target yetu. Tumepata maoni kutoka kwa wazazi kwamba kutokana na elimu bora mnayoitoa kwa nursery, kwa nini msitafute primary? Lakini kwa kuwa tuliona sasa kiu ya wazazi ambao walikwisha kuwaleta watoto wao kwa shule yetu ya nursery, tukasema spidi hiyo hiyo, nguvu hiyo hiyo tutafanya kwa primary. Kwa hiyo Watanzania kwa ujumla, mikoa yote ya Tanzania wajipange na wasubirie kupata elimu bora kwa watoto wao ambao watafanikiwa kujiunga na Jovin Junior School.
I know the time has come
Shabaha yetu ni academic. Tunataka tutoe elimu bora, ikiwezekana katika wilaya amini mkoa wa Kinondoni tuwe the best. Hiyo ndio target na ndio goal yetu ya JJ.
Nini sasa ambacho pengine mnajivunia ninyi kwamba wazazi wanaweza kuwakimbilia au watoto wanaweza kuwakimbilia kutokana na elimu mnayotoa?
Cha kwanza ambacho tunajivunia, tunahakikisha kwamba tunakuwa na walimu wenye viwango, wenye ubora. Sio ni mali mwalimu.
Walimu wetu ni walimu ambao wana uzoefu, wanapenda watoto, wanajua namna ya kuwahandle watoto na kukaa nao kwa upendo. Pia inatoa elimu bora.
Tuna team, tuna department ya interview. Wana wa interview wale walimu kuhakikisha kwamba tunapata mwalimu anayetufaa. La kwanza. Lakini la pili, sisi hatulali. Tunajifunza kwa walioshindwa ili iwe advantage kwetu.
Utofauti wa shule yetu ni shule yetu ina wanafunzi ambao wako wepesi kuelewa kwa sababu ya michezo. Tuna michezo mingi ya tofauti na tunafundisha kwa vitendo, na watoto wako active, wanawahi kuelewa kwa sababu ya michezo, na tuna ushirikiano, watoto wanajiamini kutokana na kazi tunazowapa, kazi tofauti tofauti za darasani na za nje. Nakaribisha Watanzania wote wenye watoto wadogo kuanzia watoto wa nursery hadi primary wawalete Jovin Junior, wataona mabadiliko kuanzia mtoto anapofika siku ya kwanza hata kwenye mitihani yake. Tunamkaribisha aweze kuwaleta, watakuwa vizuri kiakili, kimichezo, yeah. Walete wataona mabadiliko.
I know the time has come for me. Give me the strength to move on.
Lakini wale waliofanikiwa nao hatukai nao mbali, tunaangalia walifanikiwa vipi na sisi tunafanyaje ili kuhakikisha kwamba tunakwenda nao sambamba. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho sisi tunajivunia. Kwa hiyo wazazi na wazazi wanaona. Bahati nzuri ukifika shuleni kwetu utaona. Lakini pia tuna activities nyingi, tumekuwa na masomo ya nje, tumekuwa tukapeleka watoto mbali na madarasani, tunawapeleka watoto nje, mazingira mengi tunawapeleka, lakini tuna vifaa vya michezo, tuna playgrounds, tuna magari mazuri, ambapo unajua wakati mwingine siku hizi imekuwa ni changamoto. Ukifuatilia shule nyingi watu wanafika saa 2 usiku, saa 1 jioni. Sisi mtoto wetu anafika saa 10 alishafika nyumbani. Kwa hiyo tunahakikisha mtoto mazingira yote yuko salama, kuanzia darasani, mazingira anayosomea na sehemu zozote anakuwa salama. Tumejipanga kutoa elimu bora, yaani sio bora elimu, kwa sababu tumeshafuatilia zile changamoto za watu ambao wamefeli, sisi inakuwa ni advantage kwetu. Lakini pia mimi tunawashauri wa Tanzania, Ukitaka kufika salama, panda gari iliyopata ajali jana. Sawa? Kwa nini? Unajua mtu aliyepata ajali jana ataendesha kwa umakini sana. Sasa sisi tuna miaka mingapi? Mitatu, unaenda wanne. Utanijuaje mimi bila kupiga msuli? Lazima tuhakikishe tutoe elimu bora ili Tanzania watujue na sio vinginevyo. Asante sana.
I know the time has come for me. Give me the strength to